Asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wana IBM Channel na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Asante sana basi wana ukuu wa Mwafrika, pamoja na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Na kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Gilbert Banyanyisa. Gilbert Banyanyisa anasema kwamba nimekubali, unaona mbali sana, na Mungu akubariki na upeo mkubwa ulionao. Maana tangu mwanzo ulisema Ulaya wameiga, wameingia kwenye vita bila kujipanga, watajuta. Asante mtaalam Gilbert, nasema wazi ya kwamba Mungu atubariki sote. Baraka hizo basi unazonipa zisiwe zangu peke yangu, Mungu atubariki sote. Gilbert anasema kwamba maana tangu mwanzo ulisema Ulaya wameingia kwenye vita bila kujipanga, watajuta. Ndo tunachokiona sasa kweli, chaka la simba nguruwe ati mguu. Chaka la simba nguruwe ati mguu. Na niwakumbushe pia, kama mnakumbuka kabisa, mwanzoni kabisa nilisema wazi ya kwamba Marekani amewaingiza mkenge wenzake. Amewaingiza mkenge wenzake kwa maana kwamba Umoja wa Ulaya wameingia katika ugomvi ambao hauwahusu. Na kwa sasa hivi tunakoelekea ni wazi kwamba Umoja wa Ulaya wanakwenda kula msoto, msoto mkali, msoto ambao utakuwa sio msoto wa kawaida. Umoja wa Ulaya wanakwenda kuingia kwenye msoto wa miaka 5, msoto ambao sio wa kawaida. Na sasa hivi tuliwaambia mara ya kwanza the winter was coming. Mwaka jana tukawaambia the winter was coming. Na tunakoelekea tena ni wazi kwamba wazungu wanaingia kwenye msimu wa baridi mwingine. Wanaingia kwenye msimu wa baridi mwingine. Na kipindi hiki ambacho wazungu wanaingia kwenye msimu wa baridi ni hawana gesi ya kutosha. Taarifa zinasema kwamba wazungu hawana gesi ya kutosha kipindi hiki ambacho msimu wa baridi mwingine unakuja. Na msimu wa baridi mwingine unakuja, unakuta wazungu wakiwa bado wapo katika hali mbaya sana. Unawakuta wazungu wakiwa bado chakula cha kutosha hawana. Unawakuta wazungu wakiwa bado maandamano, bado maandamano kila kona ya Ulaya. Unawakuta wazungu wakiwa bado uchumi wao ndo hivyo unakufa, mabenki yanaporomoka, mfumuko wa bei, wanaingia kwenye mfumo, kwenye kipindi cha baridi, wakati wazungu wana hali mbaya sana. Na ndio maana kuna bwana mmoja alisema wazi ya kwamba wazungu wanakwenda kula msoto, msoto mkali, msoto ndani ya miaka 5 huko Ulaya ni msoto msoto. Ndani ya miaka 5 kutoka mwaka jana mwaka 2022 mpaka mwaka 2027 wazungu ni msoto msoto. Nani aliyewachanganya wazungu? Kwa sababu Marekani yeye ndo amewaingiza wenzake kwenye shida, amewaingiza wenzake kwenye dhama. We mtu ambaye alikuwa anamtegemea sana, mtu ambaye alikuwa anaisaidia, kumbe wazungu miaka yote jeuri nini, wanajimwamba fai, kujipinda pinda. Kumbe miaka yote wazungu walikuwa wanategemea sana rasilimali kutoka Urusi, kwa sababu Urusi amekuwa na utegemezi kwao. Urusi ana malighafi nyingi, ana gesi nyingi, gesi asilia, gesi safi, ana mafuta mengi, mafuta asilia, mafuta safi, ana chakula kingi, chakula asilia, chakula safi, ana kila aina ya madini, yani ana kila kitu. Kwa miaka yote wazungu wamekuwa wakipata vitu kutoka Urusi kwa bei nafuu. Sasa wamemvuruga Urusi, wamemvuruga naye kawavuruga. Wanasema dawa ya moto basi ni moto. Yani ya kwamba wazungu wamemvuruga Urusi naye kawavuruga zaidi. Hakuna cha gesi sasa hivi, hakuna cha mafuta sasa hivi, hakuna cha chakula sasa hivi. Vyote hivyo wanavipata kutoka Urusi kwa jasho, wanavipata kutoka Urusi kwa shida, wanavipata kutoka Urusi kwa gharama kubwa. Cha ajabu ni kwamba India, Wahindi wajanja, maana Wahindi wamejaa Ulaya. Kama Uingereza wamejaa Wahindi wengi sana Uingereza.
Ukienda huko si mataifa mengine, Uingereza huko, nenda Ujerumani sio wengi sana, nenda Denmark, nenda Sweden huko na Finland kote huko na Ufaransa wamejaa Wahindi wengi sana. Nenda Hispania wamejaa Wahindi wengi sana. Sasa Muhindi ananunua mafuta Urusi, Muhindi ananunua chakula Urusi, Muhindi ananunua gesi Urusi, Muhindi ananunua kila kitu Urusi, anakuja kuwauzia wazungu kwa bei ya juu, kwa bei ya juu zaidi. Ndio maana India imepanda sasa hivi kama taifa kubwa yenye nguvu duniani. India imepanda kama taifa kubwa lenye nguvu duniani, kama taifa lenye uchumi duniani. India imepanda. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba hawa ndugu zetu wazungu wamejichanganya. Na ukiangalia ni wazi kwamba Marekani aliwaingiza mkenge wazungu. Ukiangalia ni wazi kwamba na wazungu hawakujua kwamba Marekani anawaingiza mkenge. Na sasa hivi tunaelekea huko Taiwan, kuna mgogoro mkubwa sana Taiwan. Changamoto ni kwamba kama nilivyowaambia mwaka jana, watu wajiandae kisaikolojia. Changamoto ni kwamba Marekani huwa hapendagi ama hajawahi kupigana vita mwenyewe katika historia ya dunia, nasema hivyo. Marekani hajawahi kupigana vita mwenyewe hata siku moja. Lazima tu atawatumia wazungu, atamtumia Mjerumani, atamtumia Mfaransa, atamtumia nani, Mwingereza, atatumia si Itali, Ureno, Uhispania. Lazima atajificha kwenye kichaka cha umoja wa kimataifa. Lakini Marekani mara nyingi ugomvi wake yeye, migogoro yake yeye, mara nyingi Marekani amekuwa akiifanya kuwa ni migogoro ya dunia nzima. Hawezi pigana peke yake, lazima washirikishe wenzake. Na ndio maana unakuta sasa Umoja wa Ulaya wameingizwa mkenge, wameingia kichwa kichwa. Lakini nani anayeathirika zaidi? Anayeathirika zaidi ni Umoja wa Ulaya wenyewe, ndio waathirika wakubwa. Sasa kuna mgogoro mkubwa sasa hivi unaendelea huko nchini Taiwan. Mchina anaitaka Taiwan yake, Mchina anapigania Taiwan yake, na alishasema there is no Taiwan but China, ya kwamba katika ulimwengu wa kawaida hakuna nchi inaitwa Taiwan isipokuwa kuna Republic of China, akimaanisha kwamba Taiwan yote ile kwa ujumla wake ni sehemu ya China miaka na miaka. Taiwan yote ni sehemu ya China. Kwa amesema wazi kwamba hakuna nchi duniani inaitwa Taiwan isipokuwa China peke yake. Na ukiangalia pia vile vile Umoja wa Ulaya tayari wameshaingia mkenge pale. Tayari Umoja wa Ulaya pia wenyewe wanaichukua mgogoro wa Taiwan kama ni ugomvi wao wenyewe. Wamejichanga. Sababu ukiangalia Marekani yeye mara nyingi anaanzisha vagi, alafu anawasukumia wazungu, anawasukumia Umoja wa Ulaya. Na ndio maana unakuta Umoja wa Ulaya miaka na miaka wameathirika, hawasongi mbele tangu vita vya kwanza vya dunia walivyoshuka kiuchumi. Marekani akawakopesha pesa nyingi sana. Vita vya pili vya dunia wakashuka kiuchumi, Marekani akawakopesha pesa nyingi sana. Lakini tangia mpaka leo Umoja wa Ulaya wote yamekuwa ni mataifa ya kawaida. Kapanda Mchina, kapanda Mjapani, kapanda Marekani mwenyewe, sasa hivi anapanda Urusi. Umoja wa Ulaya unashuka miaka yote. Yani Marekani amekuwa akiwatumia Umoja wa Ulaya kama chambo, lakini inakula kwa nani? Inakula kwa Umoja wa Ulaya wenyewe, sababu Umoja wa Ulaya hawana malighafi, hawana ardhi, hawana rasilimali za kutosha. Ndio maana unakuta mwisho wa siku wao ndio wanaathirika pakubwa. Ugomvi wa Syria, Marekani aliwaingiza Umoja wa Ulaya kwenye ugomvi wa Syria. Ugomvi wa Iraki, Marekani aliwaingiza kwenye Umoja wa Ulaya kwenye ugomvi wa Iraki. Ugomvi wa Libya, Marekani aliwaingiza Umoja wa Ulaya kwenye ugomvi wa Libya. Ugomvi wa Ukraine, Marekani amewaingiza Umoja wa Ulaya kwenye ugomvi wa Ukraine. Ugomvi wa Taiwan, Marekani anawaingiza Umoja wa Ulaya kwenye ugomvi wa Taiwan. Ugomvi wake yeye Marekani na China na Urusi amewaingiza Umoja wa Ulaya kwenye ugomvi huo, kana kwamba Umoja wa Ulaya wanahusika. Mwisho wa siku Umoja wa Ulaya wanaingia kichwa kichwa, na kwa sababu Umoja wa Ulaya ni makoloni ya Marekani, wanaingia kichwa kichwa, inakuja kula kwao. Ndio maana tunasema kwamba kwenye chaka la simba nguruwe hawezi kutia mguu, kama alivyosema ndugu yangu Gilbert ya kwamba kwenye chaka la simba nguruwe hawezi kutia mguu. Na mwaka jana niliwaambia kwamba Marekani anawaingiza mkenge wazungu. Mapema sana niwaambia Marekani anawaingiza mkenge wazungu.
Watu hawakunielewa. Sasa hivi Ulaya wana hali mbaya sasa hivi. Sasa hivi Ulaya kuna maandamano hatari. Sasa hivi Ulaya mfumuko wa bei hatari. Sasa hivi Ulaya kuna shida balaa tupu duniani. Sasa hivi Ulaya ni kama laana, vurugu mechi, patashika, nguo kuchanika, hawaelewani, wameanza kukimbilia China. Niliwaambia mwaka jana ya kwamba jamani, watu wajiandae kisaikolojia. Watu wajiandae kisaikolojia, yajayo hayafurahishi. Sasa wazungu wanakwenda kula msoto wa miaka 5 mpaka mwaka 2027. Benki ya Dunia ilisema wazi kwamba uchumi wa Marekani utaanza kukua angalau mwaka 2024 na 25. Uchumi wa Ulaya utaanza kuwa na nafuu angalau mwaka 2025, 26, 27. Na endapo vita vitaendelea, endapo Urusi itaendelea na huu mtanange, basi Umoja wa Ulaya wanakwenda kuishi maisha ya shida sana ndani ya miaka 10, kwa sababu kipindi cha baridi wao hawana hali. Kipindi cha baridi wao hawana hali. Hali inakuwa ni mbaya mno nchini barani Ulaya. Sasa Marekani sasa hivi anaweza kuwaingiza tena kwenye mkenge, kwenye mgogoro wa China na Taiwan. Kwa sababu ni kawaida Marekani anawachukulia wazungu Umoja wa Ulaya kama ni makoloni yake. Ugomvi wake yeye lazima awahusishe na Umoja wa Ulaya. Na ndipo hapo Umoja wa Ulaya wanapoingia mkenge pasi na wao kujua. Asante sana. Baba wa kivita na historia.